Yo, tunafahamu kabisa kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Of course, huu ni mwezi wa Ramadhan kwa Waislamu kuweza kufunga. Polisi wa Kiislamu katika jimbo la Kano, kaskazini mwa Nigeria, wamewakamata Waislamu 20 waliokutwa wakila mchana hadharani wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambapo pia watu watano wamekamatwa kwa kuuza chakula, huku naibu kamanda wa polisi Mujahid Aminuddin amesisitiza kuwa msako huo utaendelea mwezi mzima. Wale wanangu ambao nashindwa kujikaza mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama mngekuwa mnaishi Nigeria, of course hichi kipengele mnacho wanangu. Sasa of course kamanda huyo wa polisi ambaye anaitwa Aminuddin amesema kwamba hatua hiyo inalenga kudumisha heshima ya Ramadhani, kwani Waislamu wanapaswa kufunga kuanzia alfajiri hadi jua linapozama. Lakini pia ameeleza kuwa wale waliokamatwa tayari wamefikishwa katika mahakama ya sheria kwa ajili ya kuchukuliwa hatua za kisheria. Mbali na hilo, polisi wa Kiislamu wa Hisba pia wamewakamata watu waliovaa mavazi yanayokiuka maadili ya Kiislamu, yakiwemo waliokuwa na nywele zisizoruhusiwa, pamoja na madereva pia wa bajaji waliowachanganya abiria wa jinsia tofauti tofauti. Ingekuwa nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ingekuwa imetoa labda azimio ama ingekuwa imetunga sheria kwamba kila baada au kila mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani Waislamu wote watakuwa wanaongozwa kwa kutumia sheria za kidini ili kuweza kujiendesha, amini kwamba katika sheria za kidini. Unahisi ingekuwaje? Mfano recency ingekuwaje? Hebu niambie mawazo yako, maoni yako hapo chini kwenye comment section, alafu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.